Kuna viwanda ambavyo vinasuasua. Kuna kiwanda cha chuma, kuna kiwanda cha mbao kilikuwa kinaitwa Sawmill. Kwa hiyo vyote hivi ni viwanda ambavyo vilikuwa chini ya mamlaka ya serikali. Lakini pia tuna viwanda kama viko kule Korogwe kule, maeneo ya Mkumbara, tuna kiwanda kiko Mkata Sawmill. Vyote vilikuwa ni viwanda viko chini ya serikali. Lakini pia tuna kiwanda kiko kule Mponde, cha chai cha Lushoto. Kwa hiyo kama serikali tunafuatilia kwa karibu kuona TR anakamilisha zile taratibu za kupata wawekezaji wengine. Na bahati nzuri tayari kuna taasisi ambazo zimeshaonyesha utayari wa kuwekeza kwenye vile viwanda. Na maadamu uchaguzi umemalizika na serikali imeshapata viongozi wake, rais amechaguliwa kwa kura nyingi, waziri mkuu amepatikana leo na tunampongeza sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Tutaendelea kushirikiana na viongozi wetu na tutaendelea kumkumbusha TR akamilishe zile taratibu ili hatimaye viwanda vyetu hivi viweze kufufuka. Lakini mwelekeo wetu si tu kufufua vile vya zamani, ni kuweka mkakati wa kuanzisha viwanda vipya ili hatimaye Watanzania waweze kupata ajira na kutumia teknolojia ya kisasa zaidi katika uzalishaji wa viwanda. Na kikao hiki ni mahususi kwa ajili ya kwanza kuona changamoto ambazo zinawakabili, lakini pili kuona namna nzuri zaidi wanaweza kushiriki kwenye maonyesho ya TanTrade yatakayoanza tarehe 3 hadi 9 Disemba mwaka 2020. Na kwetu sisi ni fursa. Ni fursa kwa wazalishaji, lakini pia ni fursa kwa wenye viwanda, lakini pia ni fursa kwa Wanatanga, kwa sababu kadri viwanda ambavyo vinavyozidi kupata na kupanuka kimasoko ndivyo ambavyo uzalishaji wa viwanda unaongezeka. Na unapoongeza uzalishaji, maana yake unaongeza raw material na unaongeza wafanyakazi ili uweze kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa TanTrade kuendesha kikao hiki, lakini pia nimeshukuru kwa kuamua kuja katika mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu Tanga ni viwanda na viwanda ni Tanga. Lakini la pili, uwepo wa maonyesho ni fursa kwa wawekezaji, kwa sababu watatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kujitangaza, lakini pia watatumia nafasi hiyo kujifunza na kuona ni fursa gani zinapatikana kwenye yale maonyesho.
Ukitaja Tanga unafahamu kwamba ni eneo ambalo moja la viwanda vya Tanzania ambalo kihistoria viwanda vingi ambavyo vilikuwa vinauza bidhaa mpaka East Africa ni viwanda kutoka Tanga. Kwa hiyo lengo la mkuu wa mkoa ni kwamba kuhakikisha hivi viwanda vinafufuka, na ndio maana tuko hapa sisi kama TanTrade kwa kushirikiana na mkoa tumekuja kuhamasisha ushiriki wa maonyesho ya 5 ya viwanda vya Tanzania. Maonyesho haya ni fursa adhimu kwa viwanda pamoja na kupata kuona na kujifunza na kujua mashine na kuwakutanisha wenye wazalishaji wa raw material pamoja na wenye viwanda wenyewe, pamoja na kutatua changamoto za maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo sisi kama TanTrade kwa kushirikiana na mkoa tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha wenye viwanda wa Tanga vinafanikiwa na vinaendelea kukua, na tunatatua changamoto za wenye viwanda, hatimaye viwanda vinazalisha na kuuza na ya masoko kama ya awali ya East Africa pamoja na masoko ya ndani.